Familia ya Tito ni familia imekuwa katika mtandao. Kijana ambaye wa miaka 14 ambaye analea ndugu zake wachanga ambao wamekuwa wakiishi pale mtaa wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Mimi kama seneta mteule nawakilisha jimbo la Nairobi. Nilipoona haya, walinitafuta na tukaanza mazungumzo kwa ofisi yangu, tukaongea mengi ya shule na nikafunga safari nikaenda mpaka Dandora, nikajionea kwa macho yote ambao wanapitia, na Wakenya wengi ni kweli wanapitia mambo kama haya tofauti. Nilipomweleza Rais William Samoei Ruto changamoto ambayo hii familia inapitia, kwa sababu Rais William Ruto ni baba ya watoto wengi, ni rais wetu, ni mtu ambaye ana utu na ni mtu ambayo ndoto yake sana ni kupatia Wakenya ile tunaita dignified living. Alipoona kilio cha mtoto huyu ambaye anaitwa Tito, yeye mwenyewe alijitolea kwa upendo na akasema atawanunulia nyumba hapa affordable housing, na ikokuwa wametamani sana kuenda kukuja kaunti hii ya Machakos, na hapa ndipo tuko leo. Hii nyumba imenunuliwa na Rais William Samoei Ruto na pesa yake milioni 3. Pia ndio wameweka hii furniture, na pia Rais William Ruto aliamrisha katibu mkuu wa elimu Bwana Julius Bitok ahakikisha watoto wote pia wako shule. Wakenya pia wamejitolea sana na washukuru, wamesaidia hii familia, wamewachangishia pesa ambayo pia mama ataweza kuweka biashara yake ili aweze kuwalinda watoto wake kutoka hapa kuenda mbele. Niwashukuru sana Boma Yangu kupitia kwa Bwana CEO, chairman, wametupokea leo na mama pia ameweza kufanya registration ya Boma Yangu na ameweza kuingia katika system. Changu cha wasiwasi kilikuwa hawa watoto wataweza kuingia katika ile system. Nimehakikishiwa na nimejionea hawa watoto pia wamewekwa kama dependents kwa hii benefit ya mama yao Ruth, pia wao wako katika ile beneficiary ya kuwa dependents. Kama chochote kitamfanyikia mama mzazi, hawa watoto hakuna mmoja atakuja aseme ya kwamba hii nyumba ni yake, nyumba itaenda kwa watoto kama janga itaingia. Nimshukuru sana Bazuu, ndiye ambaye alileta haya maneno yote kwa mtandao, amekuwa akisaidia wengi. Nimshukuru sana Sabuni, ametembea na watoto. Haya mavazi mengi unaona amekuwa akivalisha watoto, sababu hata mavazi hawakuwa nayo. Wakenya wamejitolea chakula. Mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Caleb Mule pia aliposikia haya ametoa shopping yake na amecoordinate na mwalimu mkuu wa St Mary's Boys. Sasa tutakuwa tunaelekea pale, hawa wawili wadogo waweze kuingia shule kesho asubuhi, na pia Mheshimiwa Caleb wa hapa amewanunulia full school uniform. So watoto wameshikiliwa na Wakenya, na zaidi ya yote Rais William Ruto ameweza kuwapatia ndoto yao ya kuwa na boma kama hii, na tunamshukuru sana. Nimpe nafasi Tito.
Ndugu ya Tito anaitwa Timothy ambaye anaingia darasa la tano. Watu wa darasa la tano wako wapi? Hey! Wewe, moto si moto. Yule mwingine ako darasa la kwanza. Watu wa darasa la kwanza wako wapi? Hey, grade 1, na mko smart. Mtapokea ndugu ya Tito anaitwa Paul. Naye Tito anaenda shule wanaita shule ya boarding school. Mimi narudi na yeye Nairobi atimize ndoto yake ya kuwa wakili. Kijana huyu amepitia mengi, kijana ameona mengi, kijana wa miaka 14. Mimi nawaomba hata shida ziwe nyingi nyumbani, pawe na changamoto, msije mkaachana kama familia. Muhimize ishara hiyo. Tito hakuingia kwa mambo mabaya, alichagua kukaa na familia yake. Hawakuwa na pahala pa kulala. Kina Tito walikunywa maji ya chumvi na wakalala. Huyu mtoto ameweka bidii, na ndio William Samoei Ruto mahali yuko aliweza kumuona. Wasamaria wengi hapa Kenya, na nishukuru wa Kenya sana, walijitolea hata pesa za chakula wakaanza kuwatumia. Tito amepata msamaria mwema, amelipa school fees. Sisi twawaomba mkae na hawa watoto vizuri, muwe na nidhamu, mtie bidii katika masomo yenyu. Masomo ndio kitu ambacho hakuna yeyote ataweza kukunyang'anya katika maisha yako. Watoto, mimi nawaomba mzingatie masomo. Mama, mambo haya mengine muachane nayo. Tunakubaliana?
Mtawapokea? Mnataka tu dance wimbo gani kabla Tito aongee?